Ndugu zangu wananchi wa Kakonko, kabla sijafika hapa siku 4 zilizopita nililetewa ujumbe na ndugu Leopold kuhusiana na tukio la kusikitisha la kijana Enos Elias ambaye alipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Waandishi wa habari wanasema mazingira tata. Nilipeleka taarifa ile kwa waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni ili kuweza kufanyia kazi kwa taratibu za kiserikali. Baadaye jeshi la polisi likatoa kauli kwamba watu wenye ushahidi wa kifo kile wajitokeze. Nikasema jeshi la polisi linatutania, kwa sababu yule kijana alilala kwenye kituo cha polisi hapa Kakonko. Polisi walimpokea kutoka idara ya uhamiaji na wakamuingiza kwenye vitabu vyao, na baadaye asubuhi wakawakabidhi idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji wakisema yule kijana ni Mrundi. Nimeenda kijijini leo kule kwao, nimeonana na mama wa yule kijana, nimeonana na dada wa yule kijana, dada zake wawili. Wanasema kaka yao akiwa kwenye mikono ya askari wa uhamiaji aliwapigia simu ili wamtumie namba yake ya NIDA awaonyeshe watu wa uhamiaji kuthibitisha utanzania wake. Kitu ambacho watu wa uhamiaji wangepaswa kufanya katika hali ya kawaida ni kumpa muda yule kijana kuthibitisha kwa kutumia kadi ya NIDA. Hawakutaka kufanya hivyo. Hatimaye familia ile ikaitwa kwenda porini kwenye kaburi likafukuliwa. Mtoto wa kike anaulizwa, mtazame huyu kama ni kaka yako. Mtoto wa kike anapelekwa kutazama maiti, na polisi waliowapeleka wanawaambia kwamba hizi gharama za kufukua na kuchukua umwili mtazilipa nyie. Kazi ya jeshi la polisi ni nini? Polisi wanaochukua mwili wanaopeleka kijijini kwenda kuuzika bila kufanya postmortem, bila kufanya uchunguzi wowote ule. Hawa polisi wetu wamesomea wapi taratibu hizi za kushughulika na kesi za watu ambao wamefariki? Na jeshi la polisi, IGP anataka ushahidi gani wakati mashahidi wa tukio ni askari wake wa hapa Kakonko? Mashahidi wa tukio ni askari wa uhamiaji wa hapa Kakonko. IGP anataka ushahidi gani ambao wananchi wa utoe? Na nimeambiwa polisi hapa Kakonko walimshikilia na wanamtafuta, maka walimshikilia wakamwachia, sasa hivi wanamtafuta mdogo wa huyo kijana aliyeuawa, kwa sababu wanataka wamzibe asitoe ushahidi zaidi. Hali hii ni mbaya sana, na kama Masabo alivyosema, hili ni tukio moja tu. Matukio ya watu wa Kigoma kuonekana ni raia wa daraja la pili katika nchi hii ni mengi mno. Tumechoka. Tumechoka. Na wameongea watu hapa. Ukienda Tunduma leo, chifu wa kabila la watu wa Tunduma yuko Zambia. Hamsikii watu wa Tunduma wakihangaishwa na mambo ya uraia. Mmewahi kusikia? Ukienda Tarime, koo ziko huku na huku.
Mmewahi kusikia Wakuria Watarime wanaambiwa sio raia wa Tanzania? Hivi leo ukimuona Mmasai wa Tanzania na Mmasai wa Kenya unaweza kumtofautisha? Kwa nini watu wa Kigoma ndio muda wote waonekane ni Warundi? Kwa nini? Na uwasikii viongozi wa Kigoma wakizungumza haya wanaotokana na CCM. Humsikii mbunge au wabunge wa mkoa wa Kigoma wakiyazungumza haya. Makamu wa rais wa nchi yetu anatoka Kigoma. Ndugu zake wanaonekana ni raia wa daraja la pili, yupo kimya. Tanzania kama mwingine yoyote ana haki ya kuwa makamu wa rais, kama mtu mwingine yoyote anaweza kuwa makamu wa rais. Sasa hali hii hatuwezi kabisa kuikubali. Chama chetu kinasema taifa la wote, maslahi ya wote. Tunasema uraia wa wote, maslahi ya wote. Nchi moja huwezi kuwa na raia wa madaraja tofauti tofauti. Inawezekana hiyo? Tunataka raia wa wote, maslahi ya wote.